Sadakta kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba siku yako ya Mashujaa Day imekuwa vema, japo kwa wengine imeweza kugeuka na kuwa mauti. Karibu niweze kukuelezea kile ambacho kimeweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya siku hii ya Mashujaa Day, bila ya kuweza kuficha chochote wala kuweza kuongeza sukari. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope sikio alafu uweze kuniambia, je, ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya? Mtazamaji wangu, watu wanne wamethibitishwa na maafisa wa afya kwamba wamefariki, huku watu wengine zaidi ya 13 wakiwa na majeraha hatari, wakiwa wanazidi kuuguza majeraha katika hospitali ya kaunti ya Kericho baada ya kuweza kukanyagwa kipindi ambapo walikuwa wanapigania nafasi kuingilia ama kuweza kuingia katika stadium ya Kericho kumlaki William Samoei Ruto. Mimi mwenyewe Mr. Eagle 8 nilikuwa pale, nilikuwa natoka zangu nyumbani nikielekea penye naishi, alafu ilikuwa ni mwendo wa asubuhi, kwa sababu nilitoka majira ya asubuhi sana, nikawahi gari la asubuhi, nikasema wacha nikaelekea pale ili niweze kushuhudia jinsi ambavyo shughuli hii ya Mashujaa Day inafanyika, ili nikawajuze wanangu upande wa YouTube. Na kuambia mtazamaji wangu, niliweza kunusurika kifo. Unanielewa mtazamaji wangu? Mimi mwenyewe ningekuwa miongoni mwa hawa ambao waliweza kufariki, na ndio maana niko hapa kuweza kukumegea kila kitu ambacho kiliweza kutokea. Unanielewa mtazamaji wangu? Ilikuwa ni mwendo wa saa 11 kipindi ambapo watu walikuwa wamezuiliwa kwenye lango la kuingia katika Green Stadium. Na unaelewa kule bwana, mvua imekuwa ikinyesha, sio mchezo. Watu nao walikuwa wamesombwa na magari. Sifichi, sitaki nidanganye. Watu walikuwa wamesombwa na magari kwa sababu unaelewa Kericho County ngome yake William Samoei Ruto, watu wametolewa Bomet, Nandi, Uasin Gishu, wakaweza kuletwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaonyesha umoja na undugu kumkaribisha William Samoei Ruto kipindi ambapo angeandaa sherehe za Mashujaa Day. Lakini cha kushangaza, sherehe hizi zikaweza kugeuka na kuwa mauti kwa familia zingine na kuwa majeruhi kwa familia zingine. Anyway, nitakuelezea zaidi. Update Friday, October 28th, 4 people died following a stampede that was witnessed at Kericho Green Stadium during the Mashujaa Day celebrations. According to the police, the 4 were women confirmed dead by doctors at Kericho County Referral Hospital. The 4 were among the 6 that were rushed to the hospital in the morning hour. 13 other people are still receiving treatment at the county hospital and are in stable condition. Na nielewe mtazamaji wangu, nikiweza kunukuu chapisho ambalo liliweza kutolewa na maafisa wa polisi, chapisho la uongo lilisomeka hivi: At about 6 a.m. on Friday morning, it was reported by police officers on duty at Kericho Green Stadium, the venue of this year Mashujaa Day celebration, that there was a stampede caused by lady selling tea outside the stadium who accidentally spilled hot tea into the fire near Gate C along the public road, causing panic among members of the public who mistook it for tear gas being thrown at them, read the police report. Hiyo ripoti ya maafisa wa polisi, mtazamaji wangu, ni ya uongo. Na kuambia kitu ambacho niliweza kukiona kwa macho yangu. Sasa hao maafisa wa polisi walikuwa wamezuia watu wasije wakaingia kwenye ndani ya stadiumu, na nielewe mtazamaji wangu, watu wakajam, wakaanza kufanya nini? Kuwasukuma maafisa wa polisi. Na nielewa, tulikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wamepanga mlolongo. Na nielewe mtazamaji wangu, kulikuweko wale ambao walikuwa mbele yetu ambao walianza kusukuma maafisa wa polisi kufungua lango, kwa sababu ilikuwa ni mwendo wa saa 11.
Na hapo awali walikuwa wametangaza kwamba lango litafunguliwa mwendo wa saa 9, lakini mpaka saa 11 lango halikuwa limefunguliwa. Na watu nimekueleza walikuwa wamefurika zaidi ya 20,000 na walikuwa wameletwa na magari. Nao sitaki nifiche, walikuwa wameletwa na magari. Sasa wananchi wakaona ni kana kwamba wanachezewa karata na hawa maafisa wa polisi, kwa sababu wengine wao walikuwa walevi, na waaditia kitu ambacho niliweza kuona, wengine wao walikuwa walevi. Kwa hivyo wananchi wakafanya nini? Wakawasukuma wale maafisa wa polisi kuingilia kwa hiyo lango C ambalo umeweza kusikia wakiripoti kwa hichi ama kwa hii ripoti ya maafisa wa polisi. Kipindi kile, mtazamaji wangu, unajua wamesukuma maafisa wa polisi, wengine wamekwisha ingia kwenda ndani kutoka nyuma, unaelewa mlolongo. Kitu ambacho niliweza kuona, haki ya Mungu, sitawahi kanyaga penye watu wengi wengi wako. Wale wameingia na kutoka nyuma, mtazamaji wangu, mnasukumana. Kipindi kile wameweza kuingia ndani, maafisa wa polisi wakaanza kuwatwanga kwa marungu kwa sababu wameingia ndani bila ya idhini yao. Na nielewa, katika ile harakati ya maafisa wa polisi kuwatwanga na marungu, watu wakaanza kusukumana kwenda nyuma. Na nielewa, wengine wakaanza kulaliana. Unaniona mtazamaji wangu, watu wakalaliana. Yule ambaye hakukuwa na nguvu ndio huyo ambao umeweza kusikia kwamba walikuwa wanakanyawa, wengine wanafariki, wengine wako mahospitalini. Mimi mwenyewe hii hapa ni suruali yangu, nikimaanisha trouser. Unaona, niliweza kuanguka ndani ya matope. Hii hapa ni trouser yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kutoka hapo kwa hiyo Mashujaa Day baada ya kuweza kunusurika, nikakimbia mpaka pahala ambapo naishi zaidi za saidi za Nakuru. Nikakimbia mpaka Nakuru bwana, nikasema hapana, Mwenyezi Mungu ameweza kunitoa mbali. Akina mama wenye hawakukuwa na nguvu ndio hawa ambao waliweza kukanyagwa, wengine wao wakaweza kuumizwa uti wa mgongo, wengine wakaweza kuvunjwa mbavu. Na nielewe mtazamaji, unaelewa ile harakati ya kuweza kukanyagana. So hii ripoti ambayo maafisa wa polisi wanatoa kwamba eti kwamba kulikuwa na mama ambaye alikuwa anauza chai na kwa bahati mbaya akaweza kumwaga ile chai kuelekea kwa moto ambao ulikuwa katika lango la Gate C. Hapakukuweko na moto katika Gate C, na nielewa. Na hawa akina mama waliweza kufariki baada ya hili lango la Gate C. Unaelewa kwamba huu uwanja wa inaitwa Green Stadium ulikuwa bado unaendelea kujengwa, haukuwa umemalizika. Kwa hivyo katika lango palikuwa na matope. Ukikanyaga mtazamaji wangu, ukikanyaga kiatu huenda kikanaswa chini. Hata nadhani unaendelea kuona hizo picha ambazo ziko hapo, kiatu unaswa. Kwa hivyo akina mama wengine waliweza kukanyagwa, wengine ilikuwa ni vigumu kuweza kujiinua. Na nielewe mtazamaji wangu. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nasema, hii ripoti ambayo ya maafisa wa polisi wameweza kusema eti kwamba watu waliweza kuuawa ama waliweza kuaga dunia baada ya kushtuliwa na moto ambao uliweza kuwaka baada ya mama mmoja ambaye alikuwa anauza chai kumwaga maji yani chai kimakosa kuelekea kwa moto ambao ulikuwa unawaka katika lango C. Hapakuweko na moto, sitaki nayo nifiche, nawaambia ukweli, hapakukweko na moto. Hata hii ni picha yangu mtazamaji wangu, niliweza kupiga miguu viatu, unaweza ukahakikisha. Niliingia ndani hata sikumaliza lisali moja, nikatoka nikaelekea zangu, kwa sababu niliweza kunusurika, sababu nilikanyagwa, lakini kutokana na kwamba unajua wanaume wako na nguvu kidogo kuliko akina mama, nikaweza kujiinua na nikasonga nikaenda. Lakini wengine waliweza kuumizwa, sitaki nao nifiche, watu waliumizwa. Na ndio nauliza ni kitu gani ambacho unaona mtazamaji wangu kiliweza kujiri mpaka watu kuweza kuaga katika hafla ya William Samoei Ruto? Je, kuna cult hapa hivi? Kuna cult ama kuna mkono wa mtu ambao uliweza kuhusika ndani? Ndio nauliza, kwa sababu hii ilikuwa ni hafla yake Bwana Ruto nyumbani kwake, kwa sababu unaelewa upande wa Kericho ni nyumbani kwake, hiyo ni ngome yake. Je, kuna ngome, yani kuna mkono wa mtu ambao uliweza kusababisha mpaka hawa watu wakaweza kufariki? Je, kuna mkono wa mwanasiasa hapa ambao uliweza kusababisha mpaka hawa watu Wakaweza kufariki, ama kuna watu ama kuna mwanasiasa ambaye aliweza kuwatoa hawa watu kafara kweli? Kwa sababu mimi kibinafsi na walaumu maafisa wa polisi. Kwa sababu gani? Wengine walikuwa wamelewa, alafu wanawatwanga wananchi kwa kutumia fimbo. Unanielewa mtazamaji wangu? Wanawatwanga maafisa wa polisi yani wanawatwanga wananchi kwa kutumia fimbo. Binadamu. And in fact there was a guy mwenye aligongwa jicho. Aligongwa jicho. Kama hakufariki, jicho la upande wa kulia liliweza kung'oka kwa sababu alimgonga hivi. Unaona ile tabia ambayo maafisa wa polisi wako nayo kipindi cha maandamano, mtazamaji wangu, ndio hii tabia ambayo sasa hivi waliweza kuelekeza upande wa Kericho County. Na nimeweza kukuelezea kwamba Kericho County Green Stadium haikukuwa stadium, ilikuwa ni kana uwanja ambao umeweza kulimwa, umebakisha tu kupandwa miche. Na nielewe mtazamaji wangu, I'm talking from the experience, what I saw. I'm talking from what I saw. I'm talking from what I went through. Na nielewe mtazamaji, siwezi nikadanganya. I'm talking from what I went through. Na nielewa. Nilikanyagwa, lakini kutokana na kwamba mimi ni mwanaume nikatoka nikaenda zangu. I was planning at least to go and live stream, watu waweze kupata ujumbe jinsi ambavyo Mashujaa Day inaweza kuandaliwa upande wa Kericho, kwa sababu nilikuwa natoka nyumbani kwetu nikielekea Nakuru. Na nieno mtazamaji wangu. Sasa ndio nauliza, kwa sababu hii si mara ya kwanza unasikia William Samoei Ruto, watu ambao wameweza kuelekea katika hafla zake wameweza kuaga. Hii si mara ya kwanza. Hata kipindi cha kampeni ulikuwa unasikia watu wameenda kwa kampeni ya Bwana Ruto wamekanyagana, wameaga. Je, kuna kitu ambacho kinaendelea na William Samoei Ruto hapa hivi kuelekea kwa wafuasi wake? Kuna kitu hapa hivi kinaendelea kuelekea kwa wafuasi wake? Unaona maafisa wa polisi badala ya kuweza kuandikisha kile ambacho kilikuwa, wamedanganya. Maafisa wa polisi badala ya kuweza kusema aje watu walikuwa wengi, sisi ndio tulikuwa tumekataa tujafungua lango, na badala yake tukaweza kufanya nini? Tulikuwa tunawagonga na marungu. Kwa bahati mbaya wakaanza kukimbizana kwenda nyuma, wakalaliana, wengine wakaaga dunia, wengine wakapata majeraha. Sasa hivi umeweza kuona wameandika taarifa kwamba kulikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anauza chai. Kipindi ambapo alikuwa anauza chai, eti kwamba akamwaga ile chai kimakosa kuelekea kwa moto ambao ulikuwa hapo karibu, na moto ule ukalipuka. Watu wakadhani kwamba wameweza kumwagiwa tear gas, wakaanza kukimbia. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na haya maafa? Mtu ameweza kujitokeza kwake aende kuadhimisha siku ya mashujaa, lakini amepatana na mauti. Na hii si mara ya kwanza kabisa watu kuaga katika hafla ya Bwana Ruto. Sema nasi, narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.